Tunaendelea na hamasa za Taifa Stars baada ya Taifa Stars kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Burkina Faso katika uwanja wa Benjamin Mkapa akishinda goli 2. Leo ni hamasa za pili kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Mauritania siku ya tarehe 6 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Muda ni ule ule saa 2 kamili. Tuko na mashabiki wa Taifa Stars ambao wanaendelea kuchagiza furaha hiyo, ambapo inabidi ukaione unavyoshuhudia Kigoma kinaendelea. Tupo Kariakoo sokoni tunaendelea kupiga story. Niko na mjumbe wa nini?
Taifa Stars.
Aha. Bana, kabla magoli ulileta la Taifa Stars kwanza.
Nilikwambia tuko kwenye maandalizi ya kuandaa, lakini nilifurahi niliona yamekuja makapu mawili ya Taifa Stars, jambo kubwa.
Bora kwako halipo.
Yaliyokuja yametuwakilisha Watanzania wote.
Wewe la kwako lipo.
Yaliyokuja yamewakilisha Watanzania wote.
E bana, mchezo wa kwanza tumeshinda dhidi ya Burkina Faso goli 2 safi kabisa. Leo tuna mechi, kesho tutakuwa na mchezo mwingine wa pili dhidi ya Mauritania. Kuelekea mchezo wa pili, wewe kitaalamu unauonaje?
Mimi naamini pia huu utakuwa ni mchezo mzuri sana. Ila tu nianze kuomba kabla ya kuendelea kuzungumza, niwaombe Watanzania wenzangu, huu mchezo utakuwa ni muhimu zaidi ya huu uliopita. Kwa nini? Huu tayari tumeshavuna. Sasa huu bado hatujavuna. Tunahitaji pia kuvuna alama tatu ambazo ni muhimu, ambazo zinaweza kutufikisha kwenye ile nchi ya ahadi. Nikimaanisha tunaendelea kukimbilia nchi ya ahadi, tunahitaji ile bonanza ya mama aliyoisema ya mwisho, ile tunaitaka kwa hamu, kwa udi na uvumba. Kwa hiyo tukiwa kama mashabiki, ni waombe mashabiki wenzangu, wachezaji wetu wanahitaji kusapotiwa. Tunapokuwa tumeujaza uwanja, tunapokuwa tunashangilia na kupiga kelele, wao ndio wanazidi kupata nguvu ya kuweza kupambana, kwa sababu wanajua tukipoteza mchezo huu tutakuwa tumewaumiza wengi. Kwa hiyo naam.
Mtu anaweza kuuliza labda mashabiki waliojitokeza siku ya mechi inaridhisha kwa kimo sahihi kama katika mchezo wa kwanza?
Kwa kiasi kikubwa kwa mechi ya taifa wamejitahidi sana, kwa sababu hatuna desturi ya kuwa na mashabiki wengi. Nadhani hii ni kama mara ya pili uwanja kuweza kuwa na mashabiki wengi kwenye timu ya taifa. Mashabiki wengi huwa wanajaza uwanja kwenye vilabu vyetu, lakini sio kwenye timu ya taifa. Ila naamini hii tumejifunza na hii tumeona kwamba timu ya taifa na yenyewe ni timu ambayo inahitaji kusapotiwa. Tunaweka utaifa kwanza, vilabu vyetu kwanza tunaviweka pembeni.
Labda mtu anaweza kukuuliza swali, Kenya walifanya sold out siku tatu kabla ya mchezo kwa ajili ya mchezo wao na Kongo, kama unakumbuka, uwanja umejaa full house. Unafikiri kwa nini wao wanakuwa na mapenzi ya taifa alafu sisi tunakuwa na uchachu wa mashabiki viwanjani, hasa katika timu inapokuja swala la timu ya taifa?
Mimi naweza nikasema Kenya wameweza kuwa na sold out mapema, kwa sababu pia sidhani kama ule uwanja wao ni mkubwa kuliko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kulingana na uwanja unaweza ukawa capacity yake ni ndogo tofauti na Benjamin Mkapa, capacity yake ni mashabiki 63,000. Kwa hiyo ule unaweza ukawa labda mashabiki 45,000 au mashabiki 35,000. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima uwe sold out mapema. Na jambo jingine, Kenya walikuwa wamekosa mashindano kwa muda mrefu kulingana na changamoto iliyojitokeza. Mwisho wa siku wakawa wamekosa masuala ya michezo kwa muda mrefu. Kwa hiyo wana hamu sana ya kuwa na mashindano, kuwa na michezo mingi.
E bana, tulimemaliza hilo la Stars bana, tunaliweka kando. Wewe ni shabiki wa timu la mnyama Simba Sports Club, unayasikia yanayoendelea kwanza?
Ndugu yangu, mimi tatizo nikiwa kwenye jambo la taifa, mimi klabu yangu wanaiwekaga pembeni kidogo, kwa sababu tutakuwa tunachanganya vitu viwili kwa ambavyo sio sawa. Sasa hivi tunasimama na taifa kwanza, alafu tukija kwenye masuala ya klabu tutazungumza klabu.
Shukrani sana bana.
Asante sana.
Kila la heri. Kama umekataa kujibu swali langu la Taifa Stars bana, la Simba, haya bana.
Sijakataa.